Hey guys, welcome back to my YouTube channel. This is Kamacha, ninawakaribisha tena. Hamjambo, mko wazima? Pia sisi tuko wazima. Nimefurahia sana, ni siku nyingine tena tumeweza kupatana na dada yetu Liz. Nimempata tena, aliniita tena venye nimewambia pale mchana, nikawambia amenipigia simu akaniambia jioni nitakuwa pamoja naye. Nimeona pia ni vizuri juu pia nimeona pale kwa Amos Official baada ya kuleta vurugu, so ameniita tukue na mawili matatu ya kuzungumza. So karibu sana mrembo wetu.
Asante sana Kamacha.
Unaendeleaje?
Niko poa labda wewe.
Uko fiti?
Lakini si fiti sana. Ile yenye unasema niko fiti, lakini naweza sema niko poa, nashukuru Mungu.
Amen. We, ile siku ulilala vizuri? Unajua mimi nilishindwa hata kulala juu nilishtuka.
Hiyo lazima ushtuke. Hata mimi tangu hiyo like nianze kutafuta Amos sijakuwa nikilala vizuri. Juu sina amani. Utalalaje vizuri na huna amani? Kila time stress, unafikiria venye labda utalea huyu mtoto peke yako kama Amos atakataa, huwezi jua. So
But si juzi nimewaona tu bado mkiwa na yeye, nikaona paka unamvuruta paka miguu paka nikashindwa, la, kumbe mambo ni serious hivi.
Ya sasa ile siku nilikuwa nimekuja kumtafuta, nilikwambia nilikuja through nyinyi kama mabeshte wake na nilikuwa pia naona mna shoot video pamoja.
Yeah.
So nilikuwa nimekuja in a way ya kumtafuta. Hata pale YouTube naona watu wengi wanauliza, "Oh, si huyu msichana ndiye alikuwa kwenu?"
Yeah, ni ukweli, unajua by the way, kwanza nielezea hapo kidogo.
Eh. Yeah. Eh.
Nilielezea tu vizuri. Huyu mdem sisi tukimjua, kwanza walijuana na Mama Gift wakati ambapo alikuwa anahurumia Mama Gift wakati ule wa kipindi chetu, akawa ana support Mama Gift na maziwa kila wiki. So kutoka hapo sisi akatupigia simu kama anataka kumeet na sisi wakati venye tulisameana. So venye alikuja akatubaia kanyama sisi tukakula, but kumbe yeye alikuwa bado hakuwa na hiyo aim peke yake, alikuwa tu bado kama amekuja uchunguzi fulani fulani. So venye tena juzi ameniita, mimi nimeshangaa ile sonyo uliniambia.
Yeah.
No wonder hata pale watu walikuwa wanasema kama cha alikuwa anacheka.
Eh, yeah.
Juu yenyewe mimi unajua nilikuwa naona kama ni kitu funny. Sikuamini kama kunaweza kuwa venye ambapo ulikuwa unaelezea. Juu nikiangalia huyu Amos, by the way unajua watu wanasema mimi niko na upande wa Amos. Juu Amos sijai mu expect kulingana na ile heshima yenye ambao anakuanga nayo, ni mzee mwambo.
Yeah, watu wanafikiri.
Alafu mimi sijui kama ashaifanya kitu kama hiyo. Alafu tena najiuliza how come sasa akatae mimba na anajua tu vizuri ni kitu yenye ambayo alifanya.
So ile kitu ya kukuja kwa YouTube ilikuwa nikuje like kuwatafuta nyinyi kwanza kama mabeshte wake, juu nilikuwa nimeona nyinyi ndio mnakaa na Amos sana sana.
Yeah.
So hiyo tu ndio inafanya watu wana confuse, wanafikiri like, oh, huyu msichana ni kama tulimuona huku, ni kama tulimuona huku. Yes, waliniona huku, naweza clarify pale sababu nilikuwa nimekuja kutafuta Amos through hiyo channel yenye tulikuwa tunapatana kina Mama Gift na Kamacha.
Ni ukweli. Yeah. Na Mama Cha.
Yeah, but mi jina yangu ya ukweli naitwa Liz. That's why watu msijiulize, oh, mbona huku sijui nini nini, na hapana, mi naitwa Liz. So
Na lazima yenyewe ungekuja na ujanja kwanza ndio.
ndio nipate Amos sababu ya hii situation ameniweka ndani.
Lakini sasa na venye ulikuja juzi juu niliona tena baada ya mimi kupatana na wewe, kesho yake ni kama niona bado kwa Amos Official tena nikiona bado tena mmepatana naona tena unaleta vurugu.
Yeah.
Juu mimi ningekwamba tu kwa saizi singetaka hiyo vurugu. Unaona tu hiyo vurugu kwa saizi. Unajua sasa huyu mtu kama tayari ashakuwa gaidi, mtu akianza kukataa kitu peke yake shwari, Unaona pale unamvuruta hadi mguu, na bado ana huruma hata ya kuona venye amekufanya, bado tu anaendelea kukuvuruta, ani ana ile ati hata akuhurumie. Juu ani hata nilishtuka juu anaweza kunini hivi na kuangusha chini.
Unajua sasa ile time alinivuruta mguu, nilikuwa namkatalia mguu. Mi nilikuwa nafikiri like atakuwa na huruma kama mwanaume at least. Juu mi nilikuwa naona like wacha nimkatalie aone asiende, but si alikuwa na insist kwa hiyo video yake kama uliona ati tutaongea tutaongea, wacha niende.
Ai wana hey.
Na from hapo simu ni mteja bado, ukipiga hapatikani, yani ukimtafuta ni shida tu, hawezi patikana.
Hata mimi nilijaribu kumtafuta kwa simu, nikampigia simu yangu akawa kama achukui.
But
So venye aliona ile video venye niliweka tu hivi, in fact hata kwa live chat alionekana tu pale, yani anasema yeye anawekelewa, alafu sasa akanitumia message nyingine mbaya sana, na hiyo message nilikufuadia. Hiyo message ananiambia ati Kamacha, ninaona unaanza kuingilia life yangu. Hiyo ni mambo mmeform na huyu mwanamke mkuje mniharibie jina. So I was like what? Yaani sasa imekuwa ni kama sasa nataka kuanza kuniaccuse mimi tena na yeah.
Like anakurudishia mzigo wewe.
Sasa nataka kurusha upande wangu ati mimi namharibia jina. So sasa nikashindwa, maana nikimpigia simu yangu apokee, alafu ako na hiyo guts za kunitumia message kama hiyo.
Hata heri wewe simu yake anapokea. Mimi nikipiga simu yake haingii kabisa. Hata ni kama ile original namba yake ni kama alichange.
Nikipiga simu haiendi through. Ama ikibahatika tu unaona tu ile message unapatanga like "I tried calling" tu inakuonyesha like huyu mtu amefungua simu. Alafu ukitafuta ukijaribu kumunini hapatikani. So Kamacha kitu niko hapa leo nataka kuuliza like venye nilikutuma uende umtafute. Imefikia wapi sasa? Juu mimi nateseka na ningependa kabisa akuje like tuongee hii maneno juu peke yangu inakaa ngumu kabisa. Haki Kamacha inanisumbua.
Sasa unajua ule mtu mimi venye niona kitu ya kwanza ni mjeuri. Unajua kulingana na venye mimi nilikuwa ninamchukulia na chenye ambacho alinionyesha kunitumia ile message. Sasa hata mimi mwenyewe nilishindwa juu hii kesi mimi sioni kama nitawezana nayo. Kwa sababu gani? Amos mkipatana naye, mimi nikipatana naye ni mtu mhumble, ni mtu mwenye sioni kama anaweza niandikia message ya aina hiyo. Hata basi venye aliona hivyo angekuja tu vizuri ama nipigie simu aniulize Kamacha, nini hiyo jambo nimeona kwa channel yako venye huyu mrembo mimi simjui. At least hata mimi anielezee, lakini hata hakutaka hata kunielezea, hakutaka kunipigia simu, lakini message akiwa mkali. Na tena nikiangalia tena nani, juu anasema wamejuana na Amos for 2 years. Na hiyo 2 years ni miaka mingi sana. Miaka mingi sana. Mimi naweza kuambia tu endelee tu kuchukua hatua. Endelea tu kufanya nini? Kumtafuta, usikubali kulala peke yako. Kwani yeye ni nani? Eh? Mtu anawezaje kupatia mimba? Mbona wakati ambao alikuwa ana enjoy, eh? Mbona hakuwa anakurusha?
Ni ngumu sana kama
Sasa hizo tarehe aje mtoto peke yako na yeye ako huko, bado anazunguka na matrauza zake.
Ni ngumu sana Kamacha. Hata mi hata ukiniambia like yani imekuwa ngumu ama yeye pia anakureply hivyo, nashikwa na huzuni sana.
Pana, usikuwe na wasiwasi. Ile mimi kitu utakwambia kama ni mbaya ikuwe mbaya, as long as wewe unasimama na ukweli na Mungu atakusaidia. Mungu hawezi kuachilia mtu mwenye ambaye anasema kitu ukweli.
Imagine mpaka hata kwa comments niliona ana comment anasema ati oh, huyo mwanamke anakuja hapa kujifanya sijui nini.
Hata mimi niliona.
Nikasema eh, really mimi naweza pata mimba yako alafu nikuje nianze surely nasema ati mimba ni yako, nikuwekelee tu yenye si yako surely.
Lakini mimi chenye ninajua wanaume wengi lakini wanaume wengi wako hivyo siku hizi. Wanaume sijui kwa nini wanaogopa majukumu. Sasa mtu kama Amos bado ni jamaa strong, anaweza kutake care familia yake, anaweza hata basi, hata kama basi wewe labda anaweza sema hataki kukaa na wewe, but sasa kubali tu mtoto wake, hata kama atakuwa anapeana usaidizi, hata kama ni huko nje, eh? At least kuliko sasa anakataa, yani hataki tu kushikanishwa na kitu yote tu na wewe kuhusu wewe, eh? Sasa mtu kama huyu shwari but walikuwa wameshajua kwao kwenye anazaliwa pande za kwao.
Hata sijui nitafanya aje kama Eh, kwao najua. Ni ile tu like hatukuwa maybe tumefanya ile introduction lakini kwao najua.
We, nakwambia wanaume tafadhali guys huko nje, mimi ningetaka tu tusaidie tu Liz juu sasa ninaona tu Amos ni mjeuri.
But pia ambia watu si ati nadanganya mimi.
Ah, mimi sasa
Sidanganyi Kamacha, mimi nasema ukweli yangu yote, hii mimba nimebeba ni Amos.
Unajua sasa
Na hata wewe huko nje mtu ukiona tu Amos, tafadhali please ambia Amos namtafuta akuja take responsibility yake juu mimi peke yangu inakuwa ngumu, siwezi.
Haki. Na kuna venye ulisema ati hata kama ni DNA wewe uko ready.
Ya mi mambo na DNA hata niko ready. Kama atataka like akuje, hata yeye mwenyewe akisema ati ana hiyo pesa ama nini, nitatafuta hiyo pesa tufanye DNA tujue mtoto ni wake ama si wake.
Pesa utatafuta. Ai, lakini usilie. Haki usilie tu juu mimi naweza tu kuambia tu wanaume. Alafu mi hata ninashangaa. Sasa mimi hata sijui. Sasa mtoto wakati ule mnatafuta mtoto mnakuwa marafiki, mnafurahia sana, lakini saa ile mlikuwa mna expect nini? Juu mimi ningetaka sana kuuliza Amos maswali mawili. Wakati ambapo mlikuwa mna enjoy, eh? Alikuwa ana expect nini? Eh?
So obvious mkiwa na mtu pamoja mna expect results.
Alafu sasa mbona tena saizi anaona hiyo ugumu ya kukua kama kutake responsibility ya mtoto wake, tena mtoto wake. Ngoja tu nikwambie, watoto ni baraka, kitu ya kwanza. Maybe huyu Amos hajui huyu mtoto kuna kwa nini Mungu amemweka, eh? Hata ungekuwa mbaya ungetoa hiyo mimba. Hmm? But hiyo kuitoa bado tu ameibeba tu, nasema tu nitapambana mpaka nipate baba ya mtoto wangu. Lakini mtu mwenye ambako na akili zake timamu bado tu anazidi tu kukataa kukataa. Nani mwenyewe kwa anajua kama ile kipindi ilikuwa ni kipindi Wangeshi na huyu Amos, ile ilikuwa tu ni kipindi.
Yafaa watu watofautishe kipindi na the real mtu mwenye anasema ukweli.
Ni ukweli.
Ile ingine ilikuwa ya Wangeshi vipindi, but mi yangu nasema ukweli, si ati nadanganya ama na nini. So please Kamacha, tafadhali tu nisaidie vile tunaweza pata Amos.
Mimi ninaweza sema tu itabidi tuendelee, utaendelea kuchukua hatua hatua. Mimi tutamtafuta, akikubali tukae chini, akikubali tukae chini, mimi wewe na yeye, itakuwa poa.
Usichoke kumpigia simu.
At least atusikize upande wake na tusikize upande wako. Lakini finally tu kama ni wakuruka, hata tukikaa tu na yeye, mimi ninajua tu baada Ataruka. Na mimi penye ninaona tu yenyewe Amos hajamwekelea hiyo mimba. Hujamwekelea hiyo mimba.
Mimi siwezi mwekelea.
Ai, hapana.
Hii ni mimba yake.
Ai. Sasa kai, lakini wacha tu hivyo, usikuwe na stress sana. Unajua kwa saizi, by the way, kwa saizi unahitaji tu kuwe nini. Ninajua ni ngumu kuhandle, ninajua na struggle juu ya mtoto wake apate nini mzuri, care mzuri kutoka kwa babake, lakini bado najua ndani anakuwa affect. So sijui uta nini, Mungu tu akusaidie, akutie nguvu wakati kama huu. Juu hata naona tu ni kama masiku zinakaribia. Hai.
Mtafute tu Kamacha, hivyo tu ndo naweza kuambia, tafuta Amos. Hata kama unasema like unapiga simu anashika ama anakutumia tu message, please mtafute tu.
Alituma tu messages mara moja hiyo siku yenye ambayo aliona video yangu kwako, na aliingia kwanza kwa live, hata pale akachatisha kwa live.
Mwambie tu. Eh, niliona hiyo comment.
Venye alitoka kwa live ndio hiyo alinitumia hiyo message, na mpaka sasa hivi sasa achukui simu zangu. Achukui simu zangu.
Jaribu. Jaribu tu apatikane sababu.
Nikipiga na simu ya mtu mwingine akisikia ni sauti yangu anakata.
But try it.
Eh, lakini wanaume, yani mimi wanaume ninawaogopa we. Sijui mimi mwanaume wangu atatoka wapi. Gai. Hii inaogopesha. Yaani hata ule mtu mwenye ambao mimi nilikuwa ninaona tu, naona tu ati huyu ni mtu. Hata wacha hivyo Mluya anawezaje kataa mtoto wako? Unajua mimi huyu ni Mluya wa kwanza nimeona. Anakataa mtoto. Gai.
Kamacha sina hata la kusema.
Yaani anaogopa majukumu. Haki wanaume wa siku hizi sijui wanatakanga aje. Sasa yeye alikuwa anataka tu yani yeye azalishane tu, wewe olee tu akikuwa mkubwa na venye wanajua kukimbilia watoto. Kwanza hiyo kabila ni mtoto wao, hawezi baki naye. Unaona hiyo kabila, hawezi baki na huyu mtoto.
Sasa unapata mtu anataka sasa amtafute ampate.
Sasa atangojea agro, utamwona tu vizuri akijileta akikwambia nimekujia mtoto wangu. Aanze saa hii. Kama ni ukweli ni mtoto wako Amos, anza saa hizi majukumu. Na si ati tunakuogopa Amos. Tutakutafuta mahali popote ulipo, utashughulika na hii. Hii ni mali yako na lazima ushughulike. Na utabembelezwa Amos, mahali popote ulipo utabembelezwa. Usione ati huyu mwanamke ni mjinga kuja aonekane kwa kamera juu ya vitu za ujinga. Wakati alikuwa unasikia una enjoy, mbona huko unakataa? Mbona huko unakataa? Eh? Sasa saa hizi umeshafanya venye umefanya, alafu saa hizi unaruka. Hata waweke wangapi? Sasa hiyo unajua labda kuna kengine sasa amedanganya huko nje. Endelea kuwadanganya. Hai, na venye anajifanyanga innocent.
Si hata naona comments watu wanasema ati na vile Amos ni mpole.
Wacha tu nikwambie. Hey, shukuru Mungu ni wewe. Mimi angekuwa
Labda watu kwa comments wanaona tu Amos ni mpole, lakini mimi mwenyewe najua Amos, unaona?
hata hivyo venye anajivalisha tu miwani. Mimi ile siku napata uto tumiwani kwanza, kitu ya kwanza toa tutupe huko. Hi?
Mtafute tu tupatane naye kwanza. Hiyo tu ndio itakuwa at least itusaidie tuone the way forward.
Na huyu director wake alikwambia mbona yeye angejaribu juu at least wewe ulikuwa umewapata.
Hata director bado hajanitafuta. Alisema tu I'm going to look for him, nikimpata nitakupea feedback, na from hapo bado sijapata jibu yoyote.
Lakini sasa unajua ule ni director wake. Na tena ni wanaume. Sasa na expect huyu director kweli akuchukulia Amos akuletea ati akukalishie chini. Itakuwa ngumu sana. Huyu director na yeye juu unajua wanajuana sasa na nini mzungu alisema birds with the same feather, eh?
Anaweza mconvince. Flock together.
So hata director unaona wanakuanga pamoja. Unajuaje kama hizo ndio tabia amezoea, eh? Unajuaje hata labda kuna mwingine alisharusha, eh?
Kweli.
Juu ukiona kitu imekuja tu kajulikana once, kuna kuanga lazima ndio naambiwanga siku ya mwizi inakuanga 40 days. So ukiona kuna mtu amekuja tu akalipuliwa tu kama hii yake venye amelipuliwa. Anyway, siombi ati yakwe kama kuna mtu mwingine aliwahi fanyia hivyo, but sijui kama mtu anaweza kataa uzao wake wa kwanza. Hey, watoto ni baraka bwana. Mimi na venye na enjoy saa hizi, mimi niko na watoto. Yaani nasikianga, mimi hata sisikianga aibu. Sijui ni kitu gani amemchika. Hey?
Kamacha jaribu tu tumuongeleshe apatikane, then tuone venye tunaweza solve hii maneno, sababu hata
Na wewe ni mtu mwenye ambaye unajifanyia kazi.
mimi siwezi taka like nipate huyu mtoto nikiwa peke yangu bado.
Imagine.
Naweza penda tupate mtoto tukiwa wote wawili. So hata yeye mwenyewe I think back in his mind anajua huyu mtoto ni mtoto wake.
Na ni,
Ile tu online ama nini, labda anaona like namwaibisha ama nakuja anajitoka.
ama ameanza kutongozwa na tusichana twa Saudi. Unajua akiingia hapa mtandao, banaanza kutongozwa na wale wasichana wa Saudi Arabia, banaanza kutumiwa kapesa. Sasa ni kama kuna kenye kalimdanganya ama alidanganya kasichana Saudi akaambia atakaoa. Na ni kama kanamtumianga pesa kila mwe. Sasa saa hizi hataki aonekane kwa mtandao ako na mwanamu, ako na penye ameweka mimba.
But hizo kwa sahi hata mimi Kamacha sina nazo haraka kwa sahi.
Hao nawajua.
Kitu ya maana ni sahi apatikane, tujue the way forward. Hivyo tu ajitokelezee, aache kujificha nyuma ya mitandao. Unapata ana comment ama anasema oh, huyo mwanamke wananidanganyia sijui nini. Yeye ajitokeze aseme kama kabisa anadanganyiwa, tukiwa na yeye hapo hapo kwa hapo.
Unaona?
Wacha tu nikwambie, unajua Amos akiweke kama ni kitu ya kuwekelewa, Amos akiwekelewa kitu anakuanga mkali. Kuna kamwanamke kaliwahi comment pale kwa channel yake ati kanajiita Wangeshi. Wewe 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 wewe, hiyo siku ndio nilijuaga kumbe Amos anakuanga mkali hivyo. Alitokelezea na video nyingine kama amekasirika, anamwambia kuja live. Wacha kushinda ukicomment pale unajificha kwa comment section. Sasa venye ulikuwa unaambia huyu mwanamke akuje live, acha kujificha kwa comment section. Amos, penye huko pia wewe kuja live, wacha kujificha kwa comment section ya Kamacha.
Akuje pia.
Kuja live, huyu anasema amebeba ujauzito wako. Kuja live utuambie ndio ama hapana. Wacha kujificha venye ulikuwa unaambia mwingine asijifiche. Eh? Tunakujua sasa. Na launi tutawaanika paka na pegs. Na kuwaanua mimi sitaanua mtu. Hey. Mam, usiogope, usiogope. Najua anaweza kutishia. Unajua hapa vijana sasa anaweza tafuta venye atakutishia ndio ati ndio give up, but usi give up.
Siwezi
Vizuri, uko na kazi yako, nafanya kazi, lakini hata kama nafanya kazi ngapi, kila mtoto anahitaji wazazi wake wangapi?
Wazazi Wake wote.
Wawili. Hmm?
Siwezi give up Kamacha, wacha tumtafute. Akipatikana tutapatana naye hapa hapa.
Na in case- Sawa basi, na in case akitokelezea maybe yeye akubali, basi nakwambia basi mimi nimekubali mtoto, nitakuwa napeana usaidizi, lakini si lazima nikae na wewe. How will you feel?
Ah, mimi hapo naafadhalisha tu tukae wote pamoja. Hapana cha kusupport mtoto, sijui ata support mtoto akiwa na wapi, mi nikae huku na wapi, hapana.
Sasa hata mforce
Hapana, afadhali tu tukae pamoja, huyu mtoto agrow tukiwa sisi wote wawili. So umesema saizi afadhali mtoto alelewe na wazazi wake wote wawili.
Wawili. Na sasa unajua yeye anaweza kuja na anaweza kuja akubali mtoto, lakini akwambie yeye hataki kukuoa.
Basi sasa kwa sahii kitu naweza sema, wacha kwanza apatikane, tumalizane hii ya mtoto.
Oh, Tumusikize.
Yeah, so the next thing itafuata tutajua.
Ni sawa. So guys, hope mmejisikilizia. Amos Official mwenye anamuona mahali popote, hata pale kwa channel yake akiweka kitu, guys, mwingie pale na mumwambie rudi, kumbuka penye umetoka, damu yake na kulilia, akumbuke hapo kuna kitu inamtafuta. So mi ningependa sana tusipatie Amos Official amani juu sasa ameamua kutafutwa kwa mtandao, tutakutafuta, tutakumulika paka na tochi. Amos, mahali popote umejificha, tutakumulika na tutakupata. So mafans za Kamacha, mupitie kwa Amos Official, akiweka tu video tu hivi, mumwambie na mtoto wako anakuhitaji, chukua majukumu yako. Eh. Launiwa mama, tutakubali. Mmetuzoea sana wanaume. Hata mimi nimelea watoto. Hai, siwezi kubali mama, kulea watoto peke yako ni ngumu. Nakwambia mtu anapitianga hey. Alafu tena mtoto wa kwanza. Unajua mtoto wa kwanza mtu anahitaji ile love ya baba. Eh? Love hata mtoto labda maybe saizi mtoto anataka kusikia harufu ya Amos na Amos mwenyewe Hayuko.
Hayuko.
Usijali sweetie. Sasa ni jambo gani la mwisho ungependa kuambia mafans wangu?
Mafans wa Kamacha kitu naweza waambia tu ni ati penye tu unaweza ona Amos, tafadhali tafadhali jua Amos anatafutwa. Mimi si vipindi venye mnasema kwa comments, oh, ama huyu mwanamke ametumwa, oh, ama sijui nini nini. Mimi sijatumwa na mtu. Mimi nasema ukweli wangu na ukweli ukweli kabisa. So mwenye anaona Amos mahali popote, hata kama ni venye Kamacha amesema kwa hiyo YouTube channel yake, please comment there, mwambie unatafutwa kabisa kabisa, tunamhitaji akuja take responsibility
Na uliniambia ati alikublock kwa channel yake.
Ya, kwa channel yake nilikuwa na comment nikimwambia nitampata tu, nitampata tu, lakini siku hizi Siwezi access.
Alikublock. Ujanja wake atafika mwisho. So guys, tunawapenda sana, mmesikia, muombee sana dada yetu. Tunawaombea amani by the way. Mimi ningetaka sana tuwaombea at least waweze kupatana, tuweze kusikia. Na furaha yetu ni kuona kama wamekaa pamoja venye dada yetu anataka. Ngoja tuwaombee tu Mungu juu tunajua tu chenye hatuwezi kwa Mungu inawezekana. So guys, mstay connected, mlike video na by the way mumpitie pia nakwanga na channel. Yeah, nakumbuka nakwanga na channel.
Ya, wanaweza pitia pale wa subscribe channel yangu.